Nenda we, niache we, bye we, toka we, nenda we, niache we, bye we, ah, toka we, ehe, nenda we, ehe, niache we, ai, bye we, ah.
Nenda we. Bye we. Eh, nenda we. Eh. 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 Hapo nakuja napiga eh.
Nilikuwa nalia nini?
Nilikuwa na nini? Oh.
Oh, nilitesekaga na nini?
Nilikuwa na nini? Eh.
Eh, hivi aliniteka na nini?
Nilikuwa nini? Oh.
Alafu hapo ex na ndazi, nachagua ndazi, ehe, ex na bia, nachagua bia.
Ndazi. Nachagua ndazi. Eh, X na bia. Nachagua. Yeah. Let me take some nanili hapa.
Cheers.
Yo, that's a brand new joint kutoka kwa Lulu Diva, Diva Divana. Of course, ni moja kati ya track ambayo ni mimi naikubali. Amapiano vibe. And of course, sasa hivi ukizungumzia moja kati ya ngoma kubwa za amapiano kwa Tanzania ambazo zinafanya vizuri, Bongo Piano, huwezi acha kuitaja Andazi na X.
Oh yeah. Thank you. Thank you so much.
Au sio?
Thank you so
I love it. Na nimependa pia kuona jinsi gani ambavyo ina challenge yake pia inafanya vizuri sana kwenye TikTok.
Oh yeah.
Ukienda TikTok unakutana nayo sana.
Yeah.
Charts napenda. Unajua mimi hamna kitu nafurahia kama nikienda kwenye mitandao hii ya wazungu afu nikaangalia kwenye zile ngoma za Afrika ambazo zinafanya vizuri kwa Tanzania, ukaikuta najisikia vizuri.
Alafu ukaikuta. Oh yeah. That's great.
So I'm so proud of you.
Thank you.
Keep rocking the country.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yeah, hii ni ghetto washikaji zangu, au sio? Na mimi si ndo ghetto boy mwenyewe msanuaji John Jackson, niko na Lulu Diva, Diva Divana. Mimi ni moja kati ya shabiki wa Lulu Diva, au sio, kutokana na kile ambacho anakifanya. Sio tu ni msanii, lakini huyu mama ni hustler. Yaani hii bebe hii ni hustler. Nikikwambia hustler namaanisha kwa sababu unamkuta kwenye movie, unamkuta kwenye ujasiriamali, unamkuta kwenye muziki.
Tuna hustle. Oh yes. Hosti.
Hasa sijui kuna industry gani nyingine ambayo unaitamani unasema hii nakuja na huko pia wajipange.
Anas. Hamna, yaani sasa hivi si ndo niko kwenye Mr. Right na hosti. Kwa
Wewe ni presenter pia.
niko na huko.
Naomba sana.
Oh yeah, thank you. Thank you so much.
Unaweza vipi kumanage hizi career tofauti tofauti unazifanya?
Zote ziko ndani yangu. Kwa hiyo Jackson, unajua kwamba kama umepewa kitu umebarikiwa na Mungu.
Okay.
Kuna mtu ambaye hajabarikiwa chochote kile, lakini ana jitihada, kwa hiyo zinamsaidia kumsukuma.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo mimi kama kuna vitu ambavyo nimebarikiwa, huwa nimejitahidi sana kuvifanyia kazi na kuonyesha kwamba okay, I can do this, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, nikatwist kutoka hapa nikaenda hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kupitia career yangu inanipa kula, inanisaidia. Kwa hiyo at least naweza kumanage kwa sababu najua nina majukumu mengi, na at the end of the day vitu ninavyovifanya navipenda.
Yeah.
Kwa hiyo nimeviweka katika muhimili wa maisha yangu kwamba vipo ndani ya maisha yangu.
Okay.
Kwa hiyo navifanya kiurahisi kwa sababu nimeshavipa nafasi kwenye maisha.
Yeah.
Yeah.
Nice one. The inspiration ya kufanya vitu vyote hivi inatokana ndio na nini zaidi? Behind.
Mimi nilianza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja since kipindi kile niko mamangu alikuwa ni ameumwa.
Yeah. Yeah.
Ni lifestyle ya maisha yetu tulivyotokea, tulivyo hustle na mama yangu mpaka nikatoboa kwenye, sisemi nimetoboa, lakini
Lakini bado umetoboa.
yani nilipokuwepo na nilipo leo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu nimetoka mbali sana.
Yeah. Yeah.
And ni mama alinipa hiyo energy, alinipa hiyo nguvu, alinisaidia sana kwenye kunisukuma kimawazo, yani kiasi kwamba hata mpaka toka nimepoteza maskini ya Mungu, nahisi kama vile kuna baadhi ya image nimepoteza, lakini siwezi kusema kwamba sina msukumo ule, lakini ameniachia ile spirit kwamba you have to hustle, you have to find for it, yani ili ule inabidi upambane.
Yeah. Yeah. Pole. Yeah.
Yani kuna wale watu ambao wanaamini kwamba wewe ukiwa mzuri, ukiwa mrembo, yani kila kitu kinakuja kwenye sahani hapo unakula.
Yeah.
Lakini mimi ni yule mtu fulani ambaye nina kinyaa, yani siwezi kwamba eti kila kitu mtu aniletee. Yani kuna ile nafasi kwamba mimi najua mimi naweza nikaingia mtaani nikatafuta na nikapata.
Hata mzee awe na pesa kiasi gani,
Aya.
anakwambia bana, tulia hapa, chill. Ah, hizo mbango hutaki kuzisikia.
Mimi bado nina mikono miwili na John Jackson, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kama mimi ningekuwa ni mwanamke ambaye nikipewa kila kitu, nikawekwa chini, nitulie, nisifanye nilichokuwa nacho, ningeacha mziki siku nyingi sana, ningeacha movie siku nyingi sana, kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano ambayo mtu ananiambia kwamba ananipa kila kitu, hukosi chochote, yani unapata kila kitu, yani kama ni raha unazipata, kama ni good time unazipata, yani kama ni ndege unazipanda wewe private na whatever, lakini mwisho wa siku mimi bado ni Lulu, I have something ambacho kiko ndani and ambacho natakiwa nipambane, nikisimama pale kwa kuna binti mwingine ambaye ananitazama awe anajivunia kwamba nilimwangalia Lulu ikawa hivi.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Yaani mimi sitamani kama kuna binti ambaye aone maisha marahisi tu kwamba Lulu alikuwa amepambana akaja akakutana na baba, yani akakutana na ule mdadi dadi.
Yeah. Mm.
Yaani niwe kwamba amepambana ametoboa kupitia career yake na vitu kama hivyo, lakini the end of the day pia niwe na kitu changu, yani kiasi kwamba hata kama tunaongea lugha ziwe zinaendana.
Yeah.
Yaani asikwambie mtu ukiwa unajipambania una kiasi chako unachoingiza, hela yako ni tamu kuliko ya kuongwa, yani kuliko ya kupewa na mwanaume.
Mm. Yeah. Eh,
Yani ndio nilichokuja ku experience. Yani nilikuwa sijuagi kama yani ukitafuta hela ukiwa yani una enjoy kiasi hicho.
unaona vibunda vyako hivi, jasho lako hivi.
Yani unaviona, unaliona jasho lako kwanza, unakuwa na heshima ya matumizi ya pesa.
Eh, eh,
Yes. Yani heshima ya matumizi ya pesa unakuwa nayo kwa sababu huwezi kutumia vibaya, lakini hela ya kuongwa kwa sababu hujui wewe umepewa tu.
eh, eh.
Yani utaenda saluni, utaenda sijui kufanya nini, utaspend vibaya. Yeah.
Mm. That's great. Na ndio maana ukizungumzia machampion ambao ni ghetto queens ambao tumeamua kuwaleta leo wazungumze hapa ni pamoja na wewe kwa sababu ya hiyo inspiration ambao unaifanya, au sio?
Yeah. Oh yeah, thank you. Oh yeah, thank you so much.
Yeah. Hebu tupe experience kidogo kwa sababu before hujafanya music najua ulifanya pia video vixen. Unaona mambo ya, unaona harakati hizi.
Yeah.
Noma sana. Eh, ghetto lako la kwanza ukasema bana, mimi la hili ndo ghetto langu la kwanza kupitia kazi yangu labda video vixen. Sijui ni track gani hiyo ya kwanza ambayo ulishoot for the first time kwenye hiyo career ya video vixen. I don't know. Unaweza kutukumbusha walikulipa bei gani? I don't know, tutukumbusha, lakini ile ghetto la kwanza la Divine ulisema yo, this is ghetto langu, nimechill hapa.
Ndoto yangu ilikuwa ninakaa Tandale, Mwananchi, I think watu wanajua Tandale Street corner hapo mbele kidogo kuna sehemu inaitwa Mwananchi, ndio ghetto ambayo nilikuwa nakaa.
Eh,
Nilikuwa nalipa shilingi 30,000 kwa mwezi, na nilivyohamia kwenye ghetto langu nilikuwa sina kitanda.
wacha. Oh,
Nilikuwa sina kitanda, nilikuwa nalala kwenye kigodoro, unajua kama ulimi, yani jepesi laini, yani ukilala ukiamka asubuhi mgongo unakuuma.
eh,
Nikienda kazini, kwa sababu nafanya kazi kwenye duka la Feruzi, nilikuwa nauza nguo.
Feruzi.
Feruzi mwanamuziki huyu alikuwa na mwanamke wake anaitwa Beatrice,
Wacha. Eh,
anaishi Marekani. Kwa Feruzi akaachiwa duka awe anasimamia.
eh.
Feruzi mimi nilikuwa mfanyakazi wake wa dukani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka kwenye mishemishe zangu nikirudi, nikilala pale, nikiamka asubuhi nikirudi dukani na wahadisia marafiki wale watu ambao nafanya nao kazi. Se, mule Mlimani City mule mule ndani. Kwa hiyo nganaambia jamani, mimi nimelala nalala yani kwa kigodoro ninacholala ni kama ulimi. Basi nikiamka mgongo unauma, kiuno kinauma, nalalamika, nakunywa dawa za maumivu.
Mm. Mgongo.
Wananicheka, unajua wananicheka, wananisema.
Eh.
Lakini the end of the day nakumbuka mamangu alikuwa anacheza hii upatu upatu hii.
Mm. Yeah.
Akapokea hela, akanigea hela, nikaenda nikanunua godoro. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala yani kwenye godoro ambalo sasa ni la kwangu na ni nyumbani kwangu la futi 5 kwa 6. Kwa hiyo nilianza hivyo, baadaye nikaa ni sababu tatizo la Feruzi hata kuacha kazi kwake nilikuwa hanilipi mshahara. Kwa hiyo yes.
Acha ba. Pamoja si alikuwa on top kabisa mzee wetu.
Nishakumbuka.
Ehe.
Oh yes. By the way tulishamaliza hivyo. Najaribu tu kuongelea kwamba oh yeah.
Eh, kukumbusha Shout out to Feruzi by the way.
By the way ana nafasi kubwa sana kwenye hizo hustle zangu.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo kipindi hicho kwa kuna zile quarrels, unajua kwenye kazi bwana, Sometimes it's depend. Unakuta saa zingine labda ni biashara zinakuwa ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo si muda wote mfanyakazi anaweza kukuelewa kwa sababu yeye mwenyewe pia amepanga na majukumu, vitu kama hivyo.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hiyo biashara ikiwa ngumu kwako, alafu mfanyakazi naye hapati hela.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku wote sasa yeye mfanyakazi anaendesha vipi maisha yake.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo it's happened kama hivyo.
Okay.
Kwa vile ilivyotokea na Feruzi alivyokuwa analeta zile, mamangu akaniletea hivi, nakuletea godoro mwanangu.
Yeah.
Kwa aliniletea godoro. Imagine godoro liliwa Tanga kwa sababu tofauti tu ya huku Dar na Tanga ilikuwa ni 17,000.
Yes. Yeah.
Kwa mamangu akainunua godoro Dar, akalipakiza kwenye basi akalileta Dar es Salaam.
That's love, man.
Yes, kwa hiyo that was it. And na ndo maisha yangu nilivyoanzia, nilianza tu na godoro na shuka. Nakumbuka nilinunua tu na jiko la China na pazia mbili kwa ajili ya kuficha, kwa sababu ilikuwa chumba changu kinaangaliana sana na kichochoro cha watu kupita.
Yeah. Mm.
Yes, na hivyo basi sikuwa na vitu vingi zaidi ya sufuria na sahani mbili.
Mm. Yeah.
Sijui, yeah.
Baadaye baada ya kuacha kwa Ferooz pale kwenye biashara yake ukapata eneo jingine la kufanya kazi.
Yes, nilipata eneo nyingine la kufanya kazi ambayo nilifanya kule kule Mlimani City, lakini nilipomaliza kwa Feruzi nilienda kusoma.
Yeah.
Kwa sababu wakati nasoma kwa Feruzi, nafanya kazi kwa Feruzi, nilikuwa bado ni mwanafunzi ambaye nasoma kidato cha nne.
See.
Nimeacha shule, natafuta maisha.
We hustler sana. Ehe.
Yes, that's what happened. Yani nilikuwa nimeondoka shule, kiasi cha kwamba Feruzi alipigiwa simu na mamangu, naomba umwache huyu msichana aende akafanye mitihani. Maana alikuwa sitaki kufanya mtihani wa form 4. Mamangu akasema hapana, naomba huyu msichana aende shule. Yani anafanya kazi hapo, yani ni hivyo kwa sababu nilikuwa nadaiwa ada na nilikuwa natafuta ada ya kusoma. Hivyo na bi mkubwa alikuwa anaumwa, kwa hiyo sikuwa na mtu kipindi hicho cha kuweza kunisaidia kuweza kulipa ada na vitu kama hivyo.
Inabidi
Kwa hiyo kidogo mama ndo akawa anapambana, lakini kama mama niache mimi, ngoja niende nikatafute kazi. Kwa katika kutafuta kazi ndo nikapata kwa Feruzi.
Yeah. Okay.
Kwa baada ya pale nilipomaliza pale nilienda chuo, nikaenda nikasomea hotel management, nikapata sehemu ambayo inaitwa GP Belmont, iko hospital, I don't know kama sasa bado hapo. Kwa hiyo nilipopata pale nikaa nafanya kazi, nikaa nafanya pale, baadaye akanihamishiia pia Mlimani City tena, kuna sehemu pale tu Chicken Hut.
Okay. Yeah.
Nilikuwa nilifanya Chicken Hut kazi mpaka baadaye yani mpaka nimekuja kuacha Chicken Hut ndio nikaanza kuingia kwenye kazi zangu za entertainment.
It's entertainment.
Yeah.
So ilikuwaje nani alikumotivate kusema labda au ilikuwa ni strategy yako kwamba nataka nianze kwenye video vixen, kutoka kwenye video vixen nataka nifanye muziki, au ilikuwaje?
Yaani kitu kikubwa ambacho mimi toka nasoma nilikuwa napenda hivi, yaani mimi iwe isiwe, nijue katika hali yoyote ile, yaani nijulikane, yaani mkishanijua mtajua vitu vilivyokuwa ndani yangu.
Eh, eh. Ah, kikubwa kilikuwa ni hicho kwanza. I love it.
The main point ilikuwa ni kwamba hivi mnijue, yaani sio kwamba yani sijui najua kuimba nafanya nini, yani vyote hivyo ninavyo, lakini hamwezi kuvijua kama hamnijui.
Eh, eh. Mm, yeah.
Kwa ninachohitaji ni nyinyi mnijue.
Ujue kwanza.
Ehe. Na akili yangu, aim yangu ilikuwa inaniambia, na in which sidhani kama ilikuwa inanikosea, kwa sababu mwisho wa siku nilivyoenda kwenye hiyo strategy sidhani kama nimefeli. Cause nilikuwa naamini kwamba ni wakinijua watu itakuwa ni rahisi wao kupokea kitu ambacho niko nacho, kwa sababu hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ninafanya enemies, lakini mwisho wa siku nilikutana na Quarles. Kama nilikuwa ni mtu ambaye anavunjika moyo alafu anaacha kufanya anachokifanya, mimi ningevunjika moyo sana.
Mm, yeah.
Yaani kwa sababu nimevunjwa moyo na watu ambao walikuwa ni wakubwa, ni watu ambao wana uwezo, watu ambao, lakini mimi nilisema hivi hapana. Yaani wewe nivunje unavyoweza, lakini bro, mimi nataka nifike pale.
Yeah.
Well, the end mimi mpaka kuweza kusema na kuonyesha mimi toka niko shule, yani toka niko school.
Yeah.
Yaani mpaka mimi kwenda kufanya kazi kwa Feruzi, nilikuwa na kwamba hivi nishamjua yule ni Feruzi na ana duka. Nilimfuata from nowhere, hanijui, sijai kumjua, nikamfuata nikamwambia hivi, Feruzi, nimeamua pale duka, una duka pale ndani Mlimani City, naomba kazi. Naweza kufanya biashara kwako. Naweza nikakutangazia biashara yako. Yaani nikaanza kumuongelesha kibiashara. Akawa impressed na akaniambia hivi, okay sawa, nitakupa nafasi ya kunifanyia promotion ya hereni zangu nje ya Mlimani City pale.
Yeah.
Nikamwambia no problem.
I see.
Nitafanya. Na nikaenda na nikafanya na nikauza.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nina ile kwamba hivi nataka nifike sehemu, na nilikuwa najiona kabisa ni kwamba mimi naweza nikawa mkubwa, nikafanya vitu vikubwa, iwe ni kibiashara, iwe ni katika muziki, katika nini, iwe katika siasa, yani popote pale mimi I can fit, kwa sababu nina aim ya kitu ambacho mnakitaka.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo ndio ilikuwa sababu.
Hiyo noma sana, noma sana. Na wakati uko ghetto pale, huko ulipokuwa unakaa, ipi ni moment ambayo unaikumbuka unasema da bana, si mchezo, pamoja na kwamba ulikuwa unalala ile lakini kuna moments zingine ambazo unazikumbuka za nyumba hizi za hivi hivi, unasema da.
Yani moment ambayo nakumbuka kwa sababu unajua yani nilikuwa naenda kama taratibu na yani amna siku ambayo nilikuwa nafurahi kama siku ambayo nilikuwa nimenunua TV ndani kwangu.
Yeah.
Yani kiasi kwamba yani hata mtu akipita dirishani nahisi wewe anataka kuniibia TV yangu.
Yeah.
Yani silali, yani moment ya kumiliki TV ilikuwa kwangu ni moment ambayo niko so excited kuliko hata moment ambayo siku ya kwanza kuja kumiliki gari.
Yeah. Yeah.
Yani jinsi ambavyo nilikuwa excited kwenye TV. Kwanza nilikuwa napenda sana TV, napenda kuangalia TV hivyo. Yani kwangu kitendo cha mimi kuja kumiliki TV, kuwa na TV ndani kwangu, kuwa na vitu vyangu, kuwa na makochi na nini.
Mm. Yeah.
Yani kuna muda nilikuwa nakaa najiona, nasema, kuna mtu na uwezo kama mimi niliokuwa nao, alafu niko hapo sina.
Yeah. Yeah.
Ila napambana, but nilikuwa najipenda sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya nilikuwa nahakikisha ili mimi niwe na furaha na yule ambaye niko naye pale nyumbani.
Yeah. Wakati unafanya kazi kwenye hotel pale, nakumbuka kama sikosei, moja kati ya sababu ambayo pengine ilisababisha uweze kutoka kwenye ile hotel kwa sababu bosi alihisi kwamba, yani mke wa bosi alihisi kwamba wewe unatoka na mumewe.
Alice. Yes.
How was it? Ilikuwaje?
Nilikuwa ni mtoto wa bosi, mtoto wa bosi ambaye sasa kipindi hicho mtoto wa bosi ndo bosi, ana mwanamke wake then. Mwanamke wake kama akawa ameanza kudoubt, akawa ananiletea pingamizi, vitu ni vingi kazini. Kwa hiyo mimi unajua kuna muda yani mimi katika kazi ambayo nimepitia, kiukweli mimi nimepitia hadi wakati nimeshai kupigwa makofi kazini, nimeshai kumwagiwa kinywaji, nimeshai yani kufeel ile kama vile siwezi kusogea, yani siwezi, yani mimi maisha yangu ndo nimezaliwa hivi, labda yani Mungu labda amenipangia mimi kupambana tu hivi, yani watu wanidharau, yani unajua, yani kuna watu wanakupitisha kwenye hiyo moment.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilijisikia, yani nilifika tu muda nikasema hivi, mimi sio ambaye ninataka mwanaume wake, mwanaume wake ndio alikuwa ananionyesha hiyo kwamba ananitaka, lakini mwanamke once akishaona mwanaume wake ana interest na mwanamke, hafikirii kwamba labda mwanaume wake ndio mwenye matatizo, anakujaji wewe mwanamke ambaye nawe pia unaambiwa tu, yani hujui.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilijisikia vibaya, but sikufukuzwa kazi. Mimi nilisema tu mwenyewe kwamba jamani guys, I think imefika tu muda na niache kazi. Kwa hiyo niliacha kazi kwa amani, chicken hut, and mimi nikaondoka, nikawa nanunua vitu dukani, kwani mshahara wangu.
Yeah.
Of course nilivyoondoka nilikuwa siwadai, hawanidai.
Okay.
Kwa hiyo ni mshahara wangu nilitumia nikanunua pochi, sijui nini Kariakoo, nikawa najaribu mule mule wale wafanyakazi, naenda pale nawakopesha, wananiungisha, wananunua, huku mimi nikiwa naendelea kutafuta kazi zingine za kufanya.
Yeah. Kazi nyingine.
Yes.
Safi sana. Marafiki wana nafasi gani kwenye maisha yako, au marafiki unaona kama au ni baki tu hivi hivi ni chaguo zangu andazi?
Yeah.
Mageto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la ghetto, pindi flani